Jambo na karibu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adam Hussein. Lakini tuko wapi? Ni huko nchini Urusi, ambapo swali la wengi limekuwa ni je, rais wa Urusi Vladimir Putin atatekeleza tishio lake la kutumia silaha za nyuklia huko nchini Ukraine? Basi ambatana nami ni kufahamishe kwa mapana. Kuhusu matumizi ya nyuklia kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ni jambo ambalo lipo katika mikono mwake. Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza tangu rais huyo kuamuru operesheni yake maalum nchini Ukraine. Na ikumbukwe rais huyo alikuwa akizungumza mara kwa mara, lakini si yeye tu, hata viongozi wake wa chini walikuwa wakielezea juu ya matumizi ya nyuklia. Hawakuelezea matumizi ya nyuklia katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine, lakini walielezea matumizi ya nyuklia kwa mataifa ambayo yataingilia kati mzozo huo. Katika vita hivi, Kremlin inaelezwa kwamba huenda inaweza ikatekeleza tishio la kutumia silaha za nyuklia. Hili ni swali ambalo wengi wanahitaji majibu yake. Hata hivyo, Rais Joe Biden wa Marekani amekuwa akihofia kwamba Rais Vladimir Putin huenda akatumia silaha za nyuklia katika uwanja wa vita. Hii ni kutokana na kile ambacho rais huyo katika siku za hivi karibuni alieleza katika moja ya mikutano yake iliyofanyika huko St. Petersburg, katika moja ya makongamano, akisema kwamba matumizi ya uranium iliyopunguzwa kutoka nchini Uingereza, ambayo pia hata Marekani inataka kupeleka uranium iliyopunguzwa, ni wazi inaifanya Urusi kufikiria kutumia silaha za nyuklia, silaha za kimkakati hasa za masafa mafupi huko nchini Ukraine. Bwana Joe Biden anasema nina wasiwasi kwamba Putin huenda akatumia silaha za nyuklia. Rais huyo wa Marekani alisema wiki hii anaamini hatari bado ipo. Sijui kama Rais Biden anasoma jarida la Urusi. Ikiwa amefanya hivyo, unaweza kuelewa kwa nini ana wasiwasi. Wiki iliyopita jarida hilo lilichapisha makala ya wataalamu mashuhuri wa sera za kigeni wa ulinzi wa Urusi, Sergei Karaganov, ambaye ni mwenyekiti wa baraza la sera za kigeni na ulinzi la Urusi. Kwa ufupi, ana uhusiano wa karibu na walio madarakani nchini humo. Hoja yake inakwenda hivi: ili kuvunja nia ya magharibi, Urusi italazimika kuangazia tena haja ya kuzuia nyuklia kuwa hoja ya kuridhisha kwa kupunguza kizingiti cha matumizi ya silaha za nyuklia. Adui lazima ajue kuwa tuko tayari kufanya mashambulizi katika hatua ya kulipiza kisasi dhidi ya vitendo vyake vyote vya sasa na vya zamani vya uchokozi ili kuzuia kuzuka kwa vita vya nyuklia vya kimataifa. Lakini itakuwaje endapo hawatarudi nyuma? Katika hali hii tutalazimika kushambulia ngome tofauti katika nchi kadhaa ili kuwafanya wale ambao hawataki kuja kwenye meza ya majadiliano kutathmini upya msimamo wao. Tangu mwaka uliopita tumekabiliwa na vitisho vya Moscow kutumia nyuklia mpaka tumezoea. Ni maneno ya Bwana Joe Biden. Hata hivyo, Rais Putin amethibitisha kuwa Urusi tayari imepeleka sehemu ya kwanza ya silaha za nyuklia huko nchini Belarus, hatua ambayo kiongozi huyo wa Urusi anasema imewekwa kumkumbusha yoyote aliye na mawazo ya kutushinda kimkakati. Lakini pia Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema yuko tayari kuzitumia silaha hizo endapo tu taifa lolote litafanya uchokozi katika ardhi yake. Ikumbukwe baadhi ya nchi kama vile Sweden, lakini pia Poland, lakini pia hata Ukraine zimekuwa zikifanya mazoezi mara kwa mara karibia na mipaka ya Belarus. Hili linawafanya watu wa Belarus pamoja na Urusi ambao sasa wametengeneza umoja wao wa Urusi Belarus kuwa na uhakika kwamba wakati huu ni wakati sahihi wa kuweka silaha hizo huko nchini Belarus ili tu kujilinda na wale ambao wanaleta chokochoko. Belarus ni miongoni mwa mataifa ambayo mataifa ya magharibi yanaliona taifa hilo kama taifa ambalo rais wake ni dikteta. Kama ambavyo imeelezwa kwa Xi Jinping wa Uchina, Joe Biden pia anauona uongozi wa Lukashenko kama uongozi wa kidikteta. Lakini ni wazi kwamba sio kila mtu nchini Belarus na Urusi anaunga mkono hoja kama hizo kwamba lazima watumie silaha za nyuklia katika kujibu mashambulizi. Katika toleo la gazeti la kila siku la kibiashara la Kommersant la Urusi lilibeba makala yenye kichwa Cha habari kilichosema kwamba vita vya nyuklia ni njia mbaya kutatua matatizo. Lakini kinachovutia kuhusu makala hiyo ni kwamba yanadai mjadala umeibuka nchini Urusi kuhusu kutumia au kutotumia silaha za nyuklia katika vita vya Ukraine, na wahusika wakuu hawawezi kujiamulia kivyao kama ilivyodhaniwa. Katika makala hiyo ya gazeti la Kommersant iliyoandikwa na kundi la wataalamu wa sera za kigeni wa ulinzi wa Moscow, inaeleza kwa nini wanaamini Sergei Karaganov amekosea katika suala hili. Wazo kwamba utumiaji wa silaha za nyuklia unaweza kusimamisha kuongezeka na kutatua shida za kimkakati ambazo zimeshindwa kutatuliwa kwa njia ya kawaida za kijeshi ni za kutilia shaka sana na ni makosa, wanaandika Alexei Arbatov, Konstantin Bogdanov na Dmitry Stefanovic kutoka Kituo cha Usalama wa Kimataifa, kitengo cha ushauri wa kitaalamu wa chuo cha sayansi cha Urusi. Hata hivyo, kutumia nyuklia kwa rais wa Urusi ni jambo ambalo bado haliwezekani. Litakuja kuwezekana tu endapo nchi za magharibi labda zitaamua kuhakikisha kwamba zinarusha makombora moja kwa moja, na ikifahamika hivyo, ni wazi rais huyo wa Urusi hatoweza kuvumilia. Alexander Lukashenko anasema kwamba wakati huu si wakati wa kuwakalia kimya watu wa nchi za magharibi, ni wakati wa kuhakikisha kwamba nchi hizi za Urusi pamoja na Belarus zinapambana ili tu kuona kila mmoja anapata haki yake katika mstari wa mbele kama mashambulizi yanaendelea huko nchini Ukraine. Hata hivyo, inadaiwa kwamba ni wakati ambapo Urusi inafanya vizuri katika mashambulizi, lakini kinachowavutia wengi kuhusu suala hili ni kwamba inapendekezwa mjadala nchini humo kuhusu ni lini au ni namna gani namna ya kutumia silaha za nyuklia katika vita hivyo, ambapo Urusi inataka kuzingiza silaha hizo huko Ukraine. Bado hakuna taarifa rasmi kwamba kuna uwezekano wa Putin kuingiza silaha za nyuklia, lakini moja kati ya hoja ambazo ziliwahi kuelezwa na Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo, ni kwamba Urusi haiwezi kwa sasa kuingiza silaha za nyuklia huko nchini Ukraine kutokana na ukubwa wa jeshi hilo, lakini pia kutokana na uzito inaouchukulia nchi hiyo kwamba wakati huu sio wakati wa kutumia silaha za nyuklia. Katika historia ya kisasa kuna mifano mingi ya operesheni za kijeshi zinazosababisha matokeo yasiyotarajiwa, lakini hizi hazikuwa na silaha za nyuklia kutumika. Shambulio la nyuklia lingeinua mzozo huo kwa kiwango kipya kabisa cha kutoharibika na kuinua vigingi vya makabiliano. Mara nyingi magofu ya mionzi ambayo ni ya nyuklia yanaweza kusababisha msingi mbaya wa maisha ya kila siku. Mashabiki wa mawazo haya kusisimua ya kwamba Urusi ikiwezekana itumie makombora yake ya nyuklia ili kumaliza vita huko nchini Ukraine ni mawazo ambayo kweli yanawezekana, lakini athari zake ni kubwa kuliko wengi wanavyofikiria. Hata hivyo, ndio maana Urusi mara kadhaa imekuwa ikionya kwamba kitendo cha Uingereza kutumia uranium iliyopunguzwa ni kitendo cha uhaini, ni kitendo ambacho kitasababisha majanga huko nchini Ukraine. Hata hivyo, Urusi imezungumza kusema kwamba itaweza kujibu, ingawa haikusema itajibu kwa njia gani, juu ya aina ya silaha zinazotumiwa na Waingereza ama zilizopelekwa na Waingereza huko nchini Ukraine za uranium iliyopunguzwa. Lakini hili ni moja kati ya mambo ambayo hata wenyewe Waingereza wanatafakari, wanaamini kwamba silaha hizo zitaweza kuharibu vibaya makombora ya Urusi, lakini pia magari pamoja na vifaru. Hii ndio sababu ya Uingereza pamoja na Marekani kuona kwamba lazima watumie silaha hizo, lakini hili huenda likachochea makubwa zaidi kama watu wakati huu wanavyowaza kwamba kwa nini Vladimir Putin asitumie silaha za nyuklia huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu.